Tunafika leo Soka amekuja kuripoti kituo cha polisi kwa tuhuma ambazo ziliandikwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bandari ya Tanzania, wao polisi wakatafsiri kama ni uchochezi. Lakini tumekuwa tuna viongozi wakubwa kwenye nchi hii wameandika wakati mwingine mpaka matusi kwenye mitandao ya kijamii, si maoni, mpaka matusi, lakini hawajawahi kufikishwa kwenye kituo chochote cha polisi. Na Soka alivyokamatwa, jeshi la polisi limeshikilia device zake ikiwemo simu na laptop mpaka hii leo. Kuna Watanzania leo ambapo tunazungumza, kuna Watanzania mwaka wa tatu wako ndani ya magereza kama mahabusu, lakini kuna simu za Watanzania na mali za Watanzania zipo vituo vya polisi. Watu wako uraiani, wengine wamepewa dhamana, wengine wameachiliwa na mahakama kwamba hawana, mwendesha mashtaka alisema hana nia kuendelea na kesi zao, lakini mpaka leo bado hawajarudishiwa mali zao ambazo jeshi la polisi zilishikilia. Sisi tuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, tunaona jeshi la polisi linakamata Watanzania ili limiliki mali zao. Kwa hiyo huu ni wizi kama wizi mwingine. Kama kuna mtu alikamatwa na jeshi la polisi, kesi yake imeshaisha mahakamani, mpaka leo hajapata haki yake. Hao wapo, walitutafuta, wapo. Leo Soka huyu ni mwanaharakati, ni kiongozi wa Chadema, ni mtu ambaye anahudumia vijana wa Chadema jimbo la Temeke kama mwenyekiti wa Bavicha. Anatembea kama kuku, inamaanisha hana mawasiliano yoyote. Unavyonyang'anya mawasiliano yake yote ukamtaka atembee bila kitu chochote cha kutoa mawasiliano, inamaanisha unataka umteke au kumzuru. Tunaitaka jeshi la polisi, cha kwanza limrejeshee Soka vitu vyake. La pili, warudishe mali za Watanzania wote ambao waliwakamata kwenye vituo vya polisi. Najua hawawezi na hawakufanya hivyo huko nyuma. Tutaungana na baraza la vijana wa Chadema Taifa. Cha kwanza tunatoa wito kama ambavyo mwenyekiti wa Temeke amesema, na mimi nakazia hapo, kwa watu wote. Tuna wanachama wa Chadema ambao walikamatwa mpaka leo simu zao zinashikiliwa na jeshi la polisi. Bila shaka hata hapa wapo, wanyooshe mikono. Hata hapa wapo. Hawa watakuwa mfano kwa watu wengine. Tutakwenda mahakamani kuitaka mahakama itoe wito kwa jeshi la polisi irejeshe mali zote za Watanzania inazozishikilia kinyume na taratibu na sheria za nchi. Tutakwenda mahakamani kutaka tafsiri ya mahakama. Je, hiki ambacho inafanya jeshi la polisi sio ujambazi? Kama sio ujambazi, ni kwa nini watu wengine wameachiwa na mahakama mpaka leo hawajapata mali zao? Taarifa za kutosha tunazo, na tunatoa wito mtu yoyote asisite. Wewe tuletee taarifa Chadema kama ulipolwa mali yako. Uhuru, gharama yote tutalipa sisi Bavicha.
Kwanza kabisa napenda niendelee kuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kuwa kitu kimoja, hususan pale tunapoona haki inavunjwa. Tuliona siku ya Jumatano tarehe 12 alfajiri ya saa 10 tuliona polisi wanakuja kunikamata, muda ambao tunaweza tukasema kwamba ni muda ambao hata majambazi huwa wakamatwi muda huo, lakini pia polisi wanafanya searching muda huo kinyume kabisa na sheria. Unaenda kufanya searching kama hiyo kwa mtu ambaye aliyekuwa anatimiza uhuru wa maoni ambayo ipo kikatiba ukisoma ile ibara ya 18. Kwa hiyo tunaona ni mwendelezo huo wa kuendelea kufifisha ukuaji wa demokrasia na ule uhuru wa maoni. Leo nimefika kituoni Bandari, kituo cha polisi baada ya polisi baada ya kupata dhamana kwa wadhamini wangu wawili, ambapo nilikuwa nimedhaminiwa na katibu wangu wa wilaya Mlai ambaye alinidhamini kwa bondi ya milioni 1, lakini hivyo hivyo mwenyekiti wangu Benito Mwapinga ambaye alinidhamini kwa milioni 1 pia. Kwa hiyo nilidhaminiwa kwa milioni 2, ambapo leo nilifika kituoni hapo, lakini nikawaambia kwamba polisi kwamba nina malalamiko na nina vitu ambavyo ni zile haki zangu za msingi ambazo naona hazikufuatwa, nilikuwa nahitaji wazifuate, ikiwemo simu zangu ambazo ziko seized. Kama mnavyojua kwamba mawasiliano sasa hivi ndio sehemu ambapo tunaposema kwamba ni sehemu ya kupata kipato na vitu kama hivyo, mawasiliano ndio kila kitu. Kwa hiyo simu zangu ziko seized, zikiwa pia zina cash. Kwa hiyo sasa hivi hata jinsi ambavyo the way ninavyoishi ni kwamba sina sehemu ambapo napoweza kusema labda ninaweza nikalipa kodi na vitu vingine kama hivyo, au nikalipia mambo yoyote. Kwa hiyo ni kama uhuru wangu umenyang'anywa. Kwa hiyo hapo tunaona kabisa polisi wameweza kuingilia hadi ule uhuru wa kuishi. Kwa hiyo usipokuwa na pesa, usipokuwa na kitu chochote huwezi kusurvive.
Kwa hiyo hapo ule uhuru wa kuishi tunaona wameweza kuupoka. Pia ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma kile kifungu cha ibara ya 16 nafikiri na ibara nyingine kama hizo ambazo zinaelezea haki, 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 haki. Lakini pili, polisi walinipiga na baada ya kunipiga niliweza kuomba PO3 lakini hawakunipatia, na nilifika ile sehemu ambapo ninapoishi kwenye kituo kingine nikaomba PO3 lakini hawakunipatia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimeshindwa kupata yale matibabu sasa ya moja kwa moja na hiyo haki kama Mtanzania. Kwa hiyo bado hali yangu haiko vizuri sana kwa sababu bado nahitaji kupata matibabu hususan kama sehemu ambayo iliyoguswa ni sehemu nyeti sana ya jicho. Kwa hiyo tunaona ni mwendelezo huo huo wa unyanyasaji na ukiritimba wa kuendelea kuwanyanyasa wapinzani. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, nitoe wito kwa wanaharakati wote, nitoe wito kwa wanachadema ambapo sisi ndio wengi ambao simu zetu ziko polisi. Kwa watu ambao watakuwa na simu zao kuanzia sasa hivi tuanze kuwasiliana ili tuunganishe nguvu kwa pamoja, kwa sababu kuna simu ambazo zimekaa zaidi ya miaka 6 wanasema wako kwenye uchunguzi, lakini ukweli ni kwamba hizi simu ni property zetu, na wakili atanisaidia hapa tena kwamba kila Mtanzania ana ile haki ya kumiliki mali. Kwa hiyo hizo ni mali zetu na zimekuwa zinashikiliwa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tutoe huo wito kwa watu ambao watakuwa wameshikiliwa simu zao, tuonane na tuweze kufanya mawasiliano nafikiri na mwanasheria, tujue kwamba ni namna gani sasa ya kwenda kuipeleka hii kesi mahakamani kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaweza kupokwa haki zao, uhuru wa maoni na vitu kama hivyo, mali zao kuchukuliwa kwa sheria ambazo tunasema ni sheria kandamizi na sheria nyingine pia hazifuatwi kabisa.
Leo nilimleta mteja wangu katika kituo cha polisi Bandari kwa ajili ya kuripoti Bwana Soka ambaye alikamatwa wiki iliyopita. Alipewa masharti ya dhamana kuripoti siku ya leo. Lakini baada ya kufika leo tulikuwa na hoja kubwa tatu. Ya kwanza ni kwamba tunaomba asiendelee kuja kuripoti polisi kwa sababu kama polisi walishamkamata na wamechukua devices zake, kwa maana simu zake, na wanafanya upelelezi, jukumu lao kama kuna tuhuma kweli ambazo zinamkabili basi wampeleke mahakamani na sio kuwa anakuja kuripoti kituo cha polisi. Hoja hiyo wamekubaliana nayo. Lakini hoja ya pili ilikuwa ni kudai kuhusiana na simu zake arudishiwe, kwa sababu kama mnavyofahamu sasa hivi watu tunategemea kutumia simu kwa ajili ya mawasiliano na kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kuna watu wanafanya kazi kupitia simu, lakini hoja hiyo wamesema simu bado wanapeleka forensic kwa ajili ya uchunguzi, na wamesema Jumatano Soka aje afuatilie, kama hakutakuwa na lolote basi watampa simu zake, na kama kutakuwa na lolote basi watatujulisha in detail. Hoja nyingine ilikuwa ni tuhuma ambazo yeye aliwaambia polisi, kwa sababu yeye anadai kwamba siku aliyokamatwa alipofikishwa kituo cha polisi alipigwa na baadhi ya askari ambao walikuwa pale kituoni. Sasa leo alikuja kutoa maelezo kwa OCCID, lakini polisi hawajakubaliana na hayo maelezo yake, kwa maana alikuwa anadai apate PF3 lakini hawajampa PF3 na wala hawajamwandika maelezo kama mlalamikaji kwa ajili ya kwenda kupata matibabu zaidi, kwa sababu anahitaji kwenda kutibiwa zaidi kutokana na hali ambayo maumivu ambayo aliyapata baada ya kupata kipigo siku ile alipokamatwa na kuletwa kituo cha polisi Bandari.